Wakati mwingine tusipojisemea wenyewe nani atasema bwana? Maana bunge ndio taasisi ambayo ikipanga jambo linaanza saa 3 ni saa 3, litaisha saa fulani ni pale pale, linaanza tarehe fulani na shughuli ni hizi na litaisha tarehe fulani pale pale. Kwa hiyo lazima tujivune kidogo kwamba kwa kupanga na kutekeleza na sisi bunge tumo. Sifa hii inawaendea nyinyi wenyewe waheshimiwa wabunge wote. Wengine wote wangepanga hivi hivi, nadhani tungesogea kwa haraka zaidi. Watuige. Naomba niwashukuru sana wasaidizi wangu hapa mezani, Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, Mheshimiwa Chenge, Mheshimiwa Zungu, Mheshimiwa Najma kwa kunisaidia kila wakati hapa mezani. Bila wao nadhani peke yangu singeweza. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana. Niwashukuru wenye viti wote wa kamati, makamu wenye viti, waheshimiwa mawaziri wote kiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, asanteni sana. Chief Whip, asante sana. Tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo unatupatia kila aina ya ushirikiano. Bila ushirikiano wako mambo mengi yangekwama. Tunashukuru sana. Na mimi niwatakie kila laheri katika sikukuu ya Maulidi inayokuja kesho kutwa. Tusherehekee salama, lakini pia Krismasi na mwaka mpya. Niwatakie Krismasi njema na mwaka mpya mwema. Niwaombe sana madereva wetu watupeleke salama taratibu. Ukimwona dereva wako anakimbia sana, mrudishe. Mwambie hapa barabara inasema 50, hapa inasema 80, mbona huko 130 na kadhalika. Tusishabikie mwendo kasi. Mwendo kasi umeruhusiwa Dar es Salaam tu, tena kwenye ile barabara maalum. Sisi twende mwendo wa kawaida, utafika tu unakoenda. Mwendo kasi unaweza usifike unakoenda. Kwa hiyo ningekuombeni sana waheshimiwa, tuende kwa mwendo wa kawaida. Kama safari yako ni ndefu, basi ianze mapema kuliko kuanza umechelewa alafu mnakimbia kimbia barabarani ovyo. Ni jambo ambalo si jema hata kidogo. Niwatakie kila la heri waheshimiwa wabunge ambao hivi sasa wako kitandani mahali tofauti tofauti mahospitalini wakiwa wanaumwa. Tunawatakia kila la heri wapate uponyaji mwema. Na niwaombe wale ambao mnasafiri hasa katika kipindi hiki cha Krismasi na mwaka mpya ambao mnaenda nje ya nchi, sehemu mbalimbali za nchi, tunao utaratibu pale ofisi ya Spika hapa au Dar es Salaam. Pita pale, pata kikaratasi chetu kidogo, tuandikie pale. Si kwamba ni cha ruhusa, lakini inatusaidia tu ukituambia umeenda mahali fulani. Unaweza ukapata matatizo huko utakakoenda. Kumbuka ni jukumu letu vile vile kusaidiana na mamlaka zozote zile utakakokuwa kuhakikisha kwamba unarudi salama ukipata tatizo. Lakini ukiona vile vile hutaki kufanya hivyo, basi puyanga tu. Lakini ukipata shida huko, na tutasema hatujui huyu mtu aliko, kwa hiyo hayo ni mambo yake binafsi. Lakini ukituachia maandishi pale kidogo, ukatutajia nchi unayoenda, hatutaji kujua unaenda kufanya nini, lakini at least tu tuwe tunaweza hata kukutafuta in case kuna tatizo fulani, ndugu yetu, kuna hili la wapiga kura huku, inasaidia sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ni kupitia ushirikiano wake mkubwa sana kwa bunge hili ndio maana mnaona mambo yanakwenda, na hasa yale mambo, na hasa mambo yanayohusu utaratibu. Mheshimiwa Waziri wa Fedha akinizingua zingua kidogo, basi mambo yanakuwa mazuri kupitia Mheshimiwa Rais wetu. Kwa kweli anatupa kila aina ya ushirikiano, tuna kila sababu ya kumshukuru.